The following positions: Technical Advisor, QA or QC Personnel, Shop Coordinator, Report Organizer, Rotating Equipment Repair Technician, Valve Overhaul Technician, Machining Technician.
Contact us today on 0721 506627 or 0733 392180. You can also visit us at Waterseas Plaza, Keekorok Road. Alternatively, you can send an email to info@competitivemanpower.com. Apply now. Limited slots available.
Welcome to Competitive Training Institute, empowering you with in-demand skills. At Competitive Training Institute, we equip you with practical, job-ready skills that open doors both locally and internationally. Whether you're aiming to become a qualified caregiver, certified plumber, skilled automotive mechanic, or want to learn a foreign language like French, Arabic, or German, and many more, we've got the right course for you. Our hands-on training, guided by experienced instructors and aligned with market demands, ensures you're ready to compete and succeed in today's job market. We don't just train, we help you get hired. Our job placement team supports you in finding meaningful work after graduation. We are proudly accredited by NITA, ensuring high standards in all we offer. Ready to begin? Call us on 020 2000 192 or 0721 223081 or email us at competitivetraining@gmail.com. Your journey starts here. Let's build your future together.
A good afternoon to you. Welcome to CBS at 1. We bring you updates from across the country. My name is Danflow Lindwe. Now we start with an abduction story where Juja MP George Koimburi has been found unconscious in a coffee plantation in Kibichoi, Kiambu County this Monday morning after being abducted outside a church yesterday. Now the MP, still wearing the navy blue suit he had on during his disappearance, claimed he was beaten by his captors before being dumped. His wife, Anne Koimburi, reported that two men disguised as worshippers accosted him on Sunday afternoon. Witnesses later saw him being rushed to Karen Hospital in an ambulance. Police have confirmed active investigations, stating that they intend to question Koimburi. The motive behind the incident remains unknown. 5-4. Former Deputy President Rigathi Gachagua has accused President William Ruto of orchestrating the disruption of a Democratic Change Party rally in Western Kenya. The incident, which took place during a political tour by Cleophas Malala and Senator John Methu, saw police lobbing tear gas at the attendees. Speaking during a church service in Murang'a, Gachagua condemned the interference and further alleged that Ruto is involved in grabbing public land, stating that the government is intent on silencing the opposition.
Huyu William Ruto tulimchagua, alikuja hapa akatudanganya na Biblia. Na kwa sababu sisi ni Wakristo, ukisema umeokoka tunakuamini. Sasa amekosea hii jamii yetu heshima. Kama sasa viongozi wetu ambayo wako na msimamo ya kusimama na jamii wanawindwa kama swara. Yeye mwenyewe, ile waziri inaitwa Murkomen na DIG anaitwa Langat, wote watu ya kabila moja. Rais Murkomen na Langat watu ya kabila moja.
Ndio wamepanga njama ya kuhangaisha viongozi ya Mlima Kenya. Huyu mjumbe ya Juja, George Koimburi, alitekwa nyara juzi na maofisa ya polisi. Jana pale Kakamega, askari walikuwa wamepangwa 300 na wako wale kama 20 ambaye wanatoka ile sub community inaitwa Nandi, walikuwa wamepewa kazi ya kumuumiza John Methu, yule senator wa Nyandarua. Na hiyo ni mpango ya Rais Murkomen na Langat. Hao viongozi wote wanawindwa kama swara, kuwekelewa makesi ya uongo. Wale viongozi wote ambao wako na msimamo, askari yao wamenyang'anywa bunduki, ndio awatumie wahuni waumize hawa.
Hi, niĩ ngenete ũmũthĩ. Baba.
Wasanii wetu na waimbaji
Ehandagĩrĩrwo mahũa ũi na indo cia gathĩ.
tumehuzunishwa sana
Pastor Karagi nĩ in charge wakuo na rĩu no.
kwamba wamekuwa wasaliti ya jamii. Ati wameitwa pale Karen juzi na huyu mtu anaitwa Mr. Moneybags. Ati wanaambiwa wakuje wadanganye nyinyi SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Na wakamwambia ati watakuja kuambia nyinyi. Ati watuambie barabara zinajengwa, atuambie masomo naenda mzuri. Mimi nimeketi na wazee jana usiku na tumesema hawa wasanii, wazee wameniambia nitangaze, hao wasanii waombe msamaha. Wasipoomba msamaha, tuwache kusikiza nyimbo zao.
Wewe ulimtoa, ulimng'oa Rigathi Gachagua, ukatuaibisha sisi sote kama jamii. Ukimsimamisha pale ukatuaibisha, lakini tukasema sawa. Ukatumia nguvu tuliyokupatia sisi kupitia kwa kura zetu, hizo nguvu ukatumia kumwaibisha Rigathi Gachagua na sisi wote katika jamii. Yeye sasa akaenda nyumbani ulikotaka aende. Sisi tunataka kukwambia umkome kabisa.
And now moving on, President William Ruto has pledged government support for victims of the Kibra fire that razed homes last Friday night. While visiting the affected area, Ruto promised to settle the displaced through his administration's affordable housing program. Nairobi Governor Johnson Sakaja, on his part, committed county resources to cater for all immediate needs of the victims. The victims received foodstuffs, beddings, and other essentials from both the national and county leaders.
Mimi nimefika hapa leo kwanza kuwaambia pole. Poleni sana. Mimi najua mumepoteza familia zenu katika mkasa huu wa moto. Nilipata kuambiwa juzi na tayari nilitumana, waziri yuko hapa pamoja na wale wahusika wote. Tumefika hapa leo kuambia pole kwa kupoteza ndugu zenu, pole kwa hii mkasa wa moto, na tunajua ya kwamba kuna watu wameteketea kwa moto, kuna wengine wako hospitali na kuna wale mmeachwa nyuma mkiwa mmepoteza ndugu zenu na familia zenu.
Mpango yangu na serikali ya Kenya ni kuhakikisha kwamba tunaondoa manyumba haya ambayo yanaweza kusababishwa na kuchomeka kwa moto, tuwaweke katika manyumba ya kisasa na msikuwe na wasiwasi hizi manyumba tunajenga hapa, mtu wa Lavington hawezi kuja hapa, nyinyi ndio mtaishi hapa.
Na kuambia tu mambo matatu. Ya kwanza, poleni sana. Ya pili, tutawasaidia kiasi ya kuhakikisha ya kwamba wale wote ambao wamepoteza maisha yao, serikali itagharimia ile gharama yote ambayo inatakikana.
Tunaelewana? Na ndio tumesema tunaandika kwanza watu wa hapa.
Nimekubaliana na governor jana.
Now, during a Wiper Party dinner in Nyali, Makueni County Speaker Douglas Mbilu acknowledged that the party leader Kalonzo Musyoka's loyalty to Raila Odinga may have costed Ukambani politically. However, leaders present affirmed their solidarity support for Kalonzo's 2027 presidential ambition, calling for unity across the region.
15 years tumekosa viti vya MCA, MP na governor na senator. Kwa sababu moja, kwa sababu in 2013 In 2017 and 2022, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka alikuwa ana support Raila. Na akikuja tukiweka candidates Mombasa, tukirudi Nairobi, wale wengine wote wanaenda kwa candidate wa President Raila anaitwa Joho. Kwa hivyo wanasema hata tukipigia Joho, si hata Kalonzo ana support Raila. That is how we lost. Raundi hii,
Raundi hii.
Raundi hii, raundi hii tuko pamoja. So hizo kura hazikupotea, lakini ilikuwa in the spirit of presidential vote. Then governor ni wa ODM, watu wa Wiper walikuwa wanajipata wamepiga kura kwa ODM. Even some of our strong candidates including Junior wa Changamwe, badala ya kusimama kwa Wiper walikuwa wanasimama na ODM because our candidate was supporting our ODM presidential candidate.
Presidential Task Force member Lina JB Kilimo has urged communities to reject harmful cultural norms that fuel gender-based violence. In a public engagement in Siaya County, Kilimo emphasized that fear of stigma keeps victims silent, especially in cases of defilement and incest. She called for societal transformation to ensure justice and protection for victims.
The unreported cases of femicide and defilement is because of the fear and the stigma that comes with it, and protecting maybe the name of the community, the name of the clan, and the name of the family. And when it comes to incest, people can't report because he's either your uncle, your grandfather, or your stepfather. So they are told, how can you report a relative and all that. So these are things that women carry within. And then there's a lot of psychological torture on the men, yes, at the hard economic times, and yet they are supposed to be their providers. Men are dying inside silently. Yeah, and so sometimes those who are not able to just keep quiet inside, it's manifested in the violence. Young men from Siaya County, I think you need to interrogate your culture more and protect your mothers, especially where your father has died. What they go through in the name of terror, surely I think the young people don't know that what their mothers are subjected to. Yeah, it's so sad to be a widow in their culture over here. Yet no one chooses to be a widow. It's only that our time of expiry arrives, and there you find yourself being a widow.
You find most of these gender-based violence are happening within our home, isn't it? So let us address the root causes of these gender-based violence. May you be the voice of reason and guide the society so that whatever is harmful, we run away from it. Because we will be happy if all genders are equally treated and they enjoy all their rights as enshrined in our constitution.
As women of Siaya County, everybody in the group is going to implement down. In fact, the issue of defilement of gender-based violence, we have been talking since we started this one from our county office. We have already somewhere, but today we are very grateful. So nasema ya kwamba tuko na imani ya kwamba hii mambo ya kupigana kwa boma, kwa nyumba ataisha.
It is good that these issues are coming out from grassroots level, and their concerns, I'm glad they're going to be aired up at the national government. Yeah.
Today we want to encourage the community and the people of Siaya that it is good that this fight of GBV cases, it is something that we can do. We can do it. Generally, everybody has to be engaged and every department should be engaged to fight this giant in the house.
Deputy President Kithure Kindiki has criticized opposition leaders for undermining government projects, urging them to prioritize public service over politics. Addressing residents in Nyandarua County, Kindiki highlighted ongoing developments and encouraged locals to support the Kenya Kwanza agenda.
Now, in matters wildlife, in a landmark conservation effort, 21 eastern black rhinos were relocated to Segera Conservancy, Laikipia County by the Kenya Wildlife Service and the Zeitz Foundation. Now, Tourism CS Rebecca Miano noted that this was part of a broader initiative to establish one of the largest rhino sanctuaries globally. Kenya now protects over 1,000 black rhinos, a rise from 384 rhinos in 1989. As the world marked the International Day to End Obstetric Fistula, survivors and health advocates gathered in Cheptais to raise awareness. The Let's End Fistula initiative reported that up to 254 women in Mount Elgon have received support. Initiative coordinator Sarah Omega called for increased awareness, access to reproductive health services, and action against teenage pregnancy, a major cause of the condition.
Very good.
Tunafanya ufugaji, table banking, ambapo umeelewa pale, umesikia pale wakisema tunaongoza na 4.6. So tunatarajia ya kwamba tuweze kueneza huu ujumbe katika hii wards yote ya Cheptais, Mount Elgon. Na kueneza huo ujumbe, tunaomba hata serikali kama wako na funds yenye wanaweza kutusaidia.
Na tumechagua eneo la Mount Elgon maanake this is our most active place in Mount Elgon peke yake. I think I want to believe ni wakati kulikuwa na clashes kidogo na maneno ya Matakwei, wamama wengi waliathirika sana, na kwa hivyo tulipata wagonjwa wengi sana eneo la Mount Elgon, na pia inategemea na uongozi. Tuko na kiongozi mmoja hapa ambaye pia ni mwathirika wa fistula, ambapo nadhani amefanya kazi kwa ukakamavu, na yeye peke yake ameweza kufikia wamama zaidi ya wamama 254 kwa eneo la Mount Elgon. Na sisi kuja Mount Elgon siku ya leo ilikuwa kwamba tunapoadhimisha siku hii, tunapo wakumbuka wamama ambao waliathirika na fistula, tunapokumbuka wale walikufa wakati wa kujifungua, tulitaka tuje mahali hapa manake tuna jambo la kusherekea. Wamama hawa wa kikundi cha Cheptais baada ya kuanzisha kikundi chao mnamo wa mwaka 2017 walianza miradi, wanazaa kabla miili yao haijayumba vizuri, haijakuwa na uwezo wa kuweza kubeba ujauzito na kisha kuzaa. Hao sasa wako na hatari kubwa sana. In fact, utafiti unasema kwamba msichana kabla hajafikisha miaka 20 ana hatari mara 5 ya kufa wakati wa kuzaa kuliko mwanamke tayari ambaye amefikisha miaka 20 na kuendelea. Kwa hivyo sisi kama shirika, our approach is not just dealing with the problem, it's actually dealing with the root causes. Walikuwa wanasema kwamba
That story marks the end of our bulletin this hour. Stay tuned for more updates in our subsequent bulletins at 4 p.m., 7 p.m. and 9 p.m. My name is Danflo Lindwe.
Almarai Company, in collaboration with Competitive Manpower, is urgently hiring for the following exciting roles: Grade 1 mechanics, panel beaters, refrigeration technicians, lead mechanics, diesel plant mechanics, welders and stainless steel welders. Why apply? This is a free recruitment with no application or placement fees required. Contact us today on 0721 506627 or 0733 392180. You can also visit us at Waterseas Plaza, Keekorok Road. Alternatively, you can send an email to info@competitivemanpower.com. Apply now. Limited slots available. Competitive Manpower International Limited is recruiting delivery riders in the United Arab Emirates. If you have a passion for the road and a desire to work in a fast-paced environment, then this is your chance. Don't wait. Send your applications to competitivemanpower@gmail.com. Want to apply in person? Visit our offices at Kiko Road behind the Casa Hotel, KCB River Road, Nairobi. For more details, call us now on 0721 506627 or 0733 392180. Act fast, opportunities are limited. Secure your spot today and start your journey as a delivery rider in the United Arab Emirates.